Yes, e bwana, ili ni bifu jipya mjini bwana. Bifu limekuja kati ya wasanii wawili baina ya Yammi pamoja na Gachi. Yes, tunatambua kwamba kwa Gachi bwana ni msanii chipukizi wa kike na ana ngoma yake ametoa hapo inaitwa Mwizi. Sasa katika mitandao ya kijamii bwana, baadhi ya wasanii na baadhi ya washabiki na wadau wa music wamefunguka kwamba Gachi bwana hana kipaji chochote bali ni anaungaunga tu. Sasa hayo yote yanatokana kwa sababu ya Gachi mwenyewe kuwa na bifu fulani vidogodogo baina yake yeye pamoja na Yammi. Sasa kabla sijakusanua bwana na sijakwambia ni bifu gani au limekuwa kuwaje mpaka imekuwa na bifu, wamekuwa na bifu kama hivyo bwana. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na matukio kutoka Bongo na habari moto moto za mastaa. Yes, tunatambua usanii bwana ni changamoto pale ambapo unapoanza basi unakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakutokea na watu wengi wanaongea kuhusu kipaji chako. Sasa wadau bwana wanakwambia Gachi kama Gachi bwana kipaji hana, na ukizingatia hii wimbo wake bwana wa Mwizi ameimba kama anaongea. Of course hata mimi bwana sijamuelewa sana kwa sababu ili uwe msanii bwana inakubidi uwe unanyumbulika, yani unaimba nyimbo fulani hivi, yani sauti fulani ambayo iko imesimama vizuri. Sasa bwana Gachi nyimbo yake bwana ameimba kama anaongea, na baadhi ya watu wamemfananisha na Yammi kwamba kwa wewe unawezaje kuwa na kiwango kama cha Yammi, ukizingatia Yammi kuimba anajua na tunalitambua hilo. Yammi sauti yake ni nzuri, hata utungaji wake bwana anatunga ngoma kali sana. Sasa wamemwambia kwamba ili wewe ujifananishe na Yammi ya kubidi upambane sana. Yammi mwenyewe bwana amekuja na kuongea kwamba kwa nini wanamfananisha na underground, msanii ambaye hana hata rebo, msanii ambaye hana hata nyimbo yoyote iliyohit. Hata sasa hivi bwana nyimbo yake ya Mwizi ina siku moja huko mjini YouTube. Sasa nyimbo yenyewe bwana ina viewers 15K tu. Ni kitu ambacho kwa Yammi yeye ingekuwa ndio ametoa hiyo nyimbo au ametoa nyimbo yake yeye mpaka leo hii huenda ingekuwa hata na viewers kama 300,000, 4 mpaka 5. Sasa unamfananishaje yeye na msanii ambaye hata viewers kupata ni shida kwake? So Yammi amemwambia Gachi kwamba kuwa ajipange, apambane na atulie vizuri because yeye sio msanii wa kujaribiwa. Yani hawezi kupata kiki kupitia yeye kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na amepitia lebo kubwa ya Nandy. Sasa inakuwaje yeye leo hii anajifananisha na yeye ambaye hata kupata viewers huko YouTube bwana ni changamoto kwake? Siku moja viewers 15K sio kweli kwa msanii ambaye yeye anajiita ni msanii mkubwa na anajifananisha na yeye. Ukizingatia bwana Yammi ameshaimba nyimbo na wasanii wakubwa kama Barnaba, kwa hiyo hawezi leo hii akajifananisha yeye na Yammi bwana. So habari ndio hiyo bwana, Yammi amefunguka na kuongea na kumwambia bwana Gachi aache kujifananisha na yeye, lakini Gachi mwenyewe anaendelea kuvimba na kusema yeye ni msanii mkubwa na anajua kuimba. So tusubiri kitu gani kitatokea, na nikukumbushe tu kwamba hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. See you till next time.